Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunaungana na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania katika muongozo aliyoutoa kwa lengo la kuhakikisha maulidi zetu ambazo tumo ndani ya musimu wake, make huu ni musimu wa kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa jambo lolote kubwa la aina hii tena zuri lenye heshima katika Uislamu haliwezi kuachwa hivi hivi likaenda hovyo hovyo. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihriri As-Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ametoa muongozo rasmi wa namna bora ya kuziendea maulidi zetu. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru nyinyi kuja leo kwa lengo la kutaka nami niseme kitu katika hilo. Jambo la kwanza, naunga mkono muongozo ule wa Mheshimiwa Mufti. Ni ukweli usiopingika kwamba hakuna mkusanyiko unaoleta watu wengi katika Uislamu ukiondoa swala za Idi, kama mkusanyiko wa Maulid. Na uzuri wa mkusanyiko wa Maulid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile hali ya watu huja kwa hiari zao. Mikusanyiko mingine watu wanapelekewa kadi, watu wanahamasishwa, wanaombwa, lakini we tangaza tusema leo tutafanya maulidi mahala fulani, umma utahudhuria, furaha zitakuwa zimemwika mahala hapo na Mtume ataswaliwa. Labda niwasaidie wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ambao kusema kweli wamekuwa wakifuatilia chombo hichi, niseme tu kwamba maulidi ni nini? Maulid ni mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani tunaposema maulid ni mkusanyiko wa furaha kwa Waislamu ambao wameamua kwa khiari yao kumtaja, kumtukuza, kumsifu na kuelezea historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Hiyo ndio maulid. Ukisikia maulid ni hiyo. Na ndani ya maulid yanafanyika mambo gani? Ndani ya maulid, ndani yake inaombwa dua, na jambo la dua ni jambo limo ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia maulid, ndani yake anaswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na swala la kumswalia Mtume halina khiari, limeelezwa ndani ya Qur'ani tukufu. Ndani ya maulid inaelezwa shamailil Muhammadia, zinaelezwa tabia zake, yani historia yake kwa ujumla. Na hili ni jambo limeelezwa ndani ya Qur'ani, namna ambavyo tunavyotakiwa kumuiga Bwana Mtume. Hivyo huwezi kumuiga usiyemfahamu ama usiyemjua. Lakini ndani ya maulid, ndani yake tunapewa mawaidha. Kama mnavyojua Qur'ani imesema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa umma bora, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Kwa utaona ndani ya maulidi yako mambo kama hayo. Lakini ndani ya maulidi tunapeana sadaka, chakula. Na Qur'ani imesema yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira qul innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Kwa ndani ya maulidi vitu hivyo ndivyo vinavyofanyika. Kwa nimekueleza ujue maulidi ni nini, lakini ndani ya maulidi yanafanyika mambo gani? Mambo yote haya ni mambo ya kiibada. Sasa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na haya naeleza kwa lengo la mkoa wa Mwanza, maana ndio eneo ambalo nimepewa kulisimamia. Kwa lengo la mkoa wa Mwanza niendelee kuhimiza. Mheshimiwa Mufti amehimiza katika hadhara zetu, pamoja na kumswalia Bwana Mtume Muhammad, tuhimize watu kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Tuendelee kufahamisha historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tuendelee kufahamisha umma umuhimu wa tarbia, malezi katika Uislamu. Haya Mufti amehimiza sana. Lakini Mufti ameelekeza kwamba tusisitize swala zima la amani na utulivu katika nchi, kwa sababu pale wanakusanyika watu wengi, ni vizuri katika maulidi haya pia yaelezwe.
Lakini katika maulid zielezwe mada za kuelezea habari ya maendeleo, watu kujituma kufanya kazi, kuacha uvivu, kutafuta riziki za halali na kadhalika. Almuhimu sisi Waislamu lazima tujikwamue kwa kuelimisha watu wetu umuhimu wa kufanya kazi, umuhimu wa kutunza akiba, umuhimu wa kujiandaa katika maendeleo, umuhimu wa kujenga zahanati, vituo vya afya, hospitali, umuhimu wa kujenga mashule, umuhimu wa kujenga rest house, nyumba za kufikia wageni, umuhimu wa Uislamu na Waislamu kuwa na nguvu za kiuchumi. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Lakini Mufti ameenda mbali zaidi akasema kipindi hichi tunafahamu kuna janga la ugonjwa wa corona COVID, uviko 19. Tueleze Waislamu umuhimu wa kuchanja, umuhimu wa kuhifadhi siha, umuhimu wa kujilinda na kujikinga na maradhi. Hata akastadili Mheshimiwa Mufti kwa hadithi ya Mtume kwamba tadawa ibadallah fa inna Allah lam yad'a da illa wada'a lahu dawa. Lakini Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania amehimiza kwamba mwakani tukiwa hai na salama kuna jambo kubwa la kinchi la sensa, na hili jambo linafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo mwaka huu, mwaka 2022, tutafanya sensa nchini kwetu. Asitokee mtu akasema sensa ni haramu, asitokee mtu akasema sensa ni bid'a. Sasa mikusanyiko hii mikubwa inayoleta Waislamu kwa wingi, na wakati mwingine inayoleta Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tueleze umuhimu wa sensa, tueleze umuhimu wa kuhesabiwa, kwa sababu huko ushahidi kwamba katika matukio makubwa ya Kiislamu sensa ilifanyika. Mtume anakwenda kwenye vita vya Badri, ilifanyika sensa kutoa kufahamu maadui wanaokuja kwenye vita hii wako wangapi, sisi tuko wangapi. Ndio mpaka leo tunafahamu wale walikuwa 1000 huku walikuwa 313. Ni sensa hiyo. Lakini Mtume anahamia Madina, ilifanyika sensa ili kujua idadi ya watu wa pale. Na faida ya sensa ni kwa faida yetu wananchi, kwamba lazima serikali ijue inayowahudumia ni wangapi, kwa sababu katika hao inayowahudumia wako wanahitaji huduma za afya, wako wanahitaji huduma ya elimu, wako wanahitaji huduma kadha wa kadha. Lazima ijue idadi ili inapoleta zile huduma ilete katika viwango stahili, katika namba stahili. Sasa Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu wa Tanzania amehimiza hayo kwamba mikusanyiko ya maulidi iwe mikusanyiko ambayo inatoa mwelekeo na inaeleza hisia za Waislamu, inaeleza mustakbali wa Waislamu, inaeleza tunakwenda wapi. Waislamu lazima waeleze tunakwenda wapi. Na hapa katika mkoa wa Mwanza naomba nikazie sasa jambo moja, nalo ni kuacha hutuba za malumbano. Yaani ndani ya maulid, mwongozo wangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza ni kuacha hutuba za malumbano. Toka tumeingia madarakani mwaka 2018, moja ya kazi ambayo nimeifanya kwa muongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ni kuwaleta Watanzania pamoja, kuwaleta Waislamu pamoja. Nikisema Watanzania, mimi ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Katika hilo nimefanya kazi ya kuhakikisha kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti tumo ndani ya zile interfaith. Tunashirikiana na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Lengo ni kuona kwamba yule asiyekuwa Muislamu aabudu kwa utulivu, huyu Muislamu aabudu kwa utulivu, tusibughudhiane. Kila mmoja afanye ibada yake, na ndivyo Qur'ani ilivyotuambia, lakum dinakum waliya dini. Wale wana dini yao, wana mfumo wao wa maisha walioamua kuishi, na sisi tuna dini yetu, tuna mfumo wetu wa maisha tulioamua kuishi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Tanzania ni nchi ambayo haiendeshwi kidini, bali wananchi wake wana dini, kwa tunaishi kwa kuvumiliana. Hili moja. Sasa kama tunaweza kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa amani, basi tukahimiza kwa maana ndani ya Uislamu kusiwe na kubughudhiana, ima mtu ni Sunni wal Jamaa, ima mtu ni Shia, ima mtu ni Ansari Sunna, ima mtu ni kadha wa kadha, Qadiria, Naqshbandi, Baalawi na kadhalika na kadhalika, Ibadhi, kila mmoja katika madhhabu yake tuwe na amani. Na nyote ni mashahidi, mnajua tumelisimamia hilo na sasa tunakwenda vizuri. Sasa nikija ndani ya sisi tunaosoma maulidi, pia maulidi ziwe na faida. Ukimwona mtu anakwenda maulidini, kuna mmoja anakwenda kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa wasoma maulidi wako wanaoamini kwamba ile ni ibada tukufu, kwamba akifika pale atamswalia Mtume, atasikiliza mawaidha, na hata kama alikuwa na stress kule alikokuwa, akifika maulidini zile stress zitakuwa zimekwisha, kwa sababu pale amechangamka, amefurahika, amemsifu Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baadhi ya mashehe tuepuke habari ya malumbano, Habari ya mipasho kwamba shekhe huyu anaona hii maulidi kwa kuwa naisimamia mimi, akisimama amshambulie shekhe yule, na huyu kwenye maulidi ile akisimama amshambulie shekhe huyu. Kwanza athari yake tunauharibia Uislamu jina lake, lakini pili tunaharibu sifa ya wasoma maulidi, kwa sababu sisi tunaosoma maulidi ni jambo tumepokea kutoka kwa mashehe zetu, wazee wetu, wacha Mungu walioasisi mambo haya. Kwa ni vizuri kwenda nalo jambo hili kwa heshima na adabu. Jambo jingine ambalo ningeomba nilisisitize katika mazungumzo yangu haya ni kuwaomba tu Waislamu kwamba tunapohudhuria kwenye maulidi tuwe na adabu kamili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi kwanza tuhudhurie kwa wingi, lakini katika maulidi pia kuwe na khushu'i, kuwe na unyenyekevu, kuwe na adabu, kwa sababu ile ni ibada. Ile ni ibada, tumswalie Mtume kwa furaha. Na katika hili naomba nifafanue kitu hapa katika kukiweka sawa. Nacho ni kwamba ni aina gani sasa hizo furaha. Maana tusifike mahala tena maulidi ikawa kilioni, kwamba tumekwenda maulidini halafu tukaambiana maulidi ni ibada, haitaki kujitikisa, haitaki kufurahika. Tutakuwa tunakosea. Maulidi ni ibada, lakini si kama sala. Maulidi ndani yake kuna salatu ala nabii. Salatu ala nabii ndiyo ibada ambayo inafanywa wakati wote, muda wote. Ni wajibu wetu kuwa na adabu kwa Mtume, heshima kwenye maulidi, lakini hatuwezi kuwa kama tuko gerezani vile. Lazima kwenye maulidi kuna kasaidi mbalimbali zitasomwa, zitakukuna, zitakufurahisha, utasimama, utatunza, lakini sio vibaya kufurahika. Maana ya maulidi pia ni sherehe, sio huzuni. Tunamfurahikia Mtume pale sallallahu alaihi wa alihi wasallam, japokuwa kila jambo lina utaratibu wake. Kama ni furaha, basi tufurahike kwa mipaka, kwa nidhamu, kwa adabu, kwa utaratibu ulio mzuri, bila kuvunja heshima ya Mtume, kwa sababu tunaamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahudhuria. Kwa nini tunasema anahudhuria? Tunasema anahudhuria kwa sababu yeye mwenyewe ndio alosema, yoyote mwenye kunitolea salamu mimi Mwenyezi Mungu hurudisha roho yangu mpaka nikamrejeshea ile salamu. Sasa wakati unamswalia Mtume, unamtolea salamu Mtume, ukiwa ndio unafanya fujo. Maana kuna watu wengine ikifika wakati al-qiyam ndio wataanza kupiga simu, wataanza kusalimiana, wataanza mtu anapita huku na huku. Hapana, pale wakati al-qiyam omba dua zako. Wakati al-qiyam shereheka, furahika na Mtume. Ikiwa Mtume anakushuhudia basi uonyeshe furaha yako ile kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo lingine katika mkoa wetu wa Mwanza, ningeendelea kuhusia tusibeze madrasa. Kwa sababu uwepo wa madrasa kwenye maulidi ndio unakopamba maulidi zetu. Zile maulidi zinapambika kwa kuwepo madrasa. Hata mahudhurio ya kwenye maulidi ni kuwepo kwa madrasa. Lazima tuwape madrasa nafasi ya kusoma kasida, nafasi ya kumswalia Mtume, na ikiwezekana kuwatunza na kuwasherehekea kwamba kile wanachokifanya ni kitu sahihi. Na pia niendelee kuhusia tu adabu. Lazima sisi wasoma maulidi tujipambe na adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, kwamba Mungu amenipa mimi Muhammad akaniadabisha, ukweli wa kuniadabisha, uzuri wa kuniadabisha. Manake Mtume anajisifu kwamba yeye ni mtu mwenye adabu. Sasa ikiwa sio wasoma maulidi ni wapenzi wa Bwana Mtume, tuonyeshe adabu yetu kwa Mtume, lakini tuonyeshe adabu kwetu sote, kwa Waislamu na sio kwa Waislamu. Lakini kubwa zaidi, iko hadithi Mtume anasema anzilu nasa manazilahum, wapeni watu daraja zao. Katika hili naomba niseme yako maelezo ambayo yameanza kugonganisha vichwa. Nasema katika Mwanza tuyafute hayo, tuweke vizuri, na huu ndio muongozo wa mimi Shekhe wa mkoa wa Mwanza, kwamba yako maelezo kwamba ikitokea kuna kiongozi amekuja kwenye hadhara ya Mtume amechelewa, kafika kwenye hadhara, awe shekhe wa mkoa, awe shekhe wa wilaya, awe tu shekhe kutoka sehemu yoyote ile, ni marufuku kumsimamia. Hapana. Naomba nitoe muongozo hilo jambo. Kwa upande wetu sisi haliko hivyo. Kwa utaratibu wa Kiislamu tunayo heshima ya kuheshimiana sisi viongozi wa dini, na hili jambo liko wazi. Ukisoma katika Suratul Mujadala aya ya 11, Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum, mpaka mwisho wa aya. Kwamba hii hadithi, hii aya ni aya ambayo inaelezea namna ya kuwapokea watu katika vikazi, kwamba wamekuja watu wamechelewa, kikao kimekwisha anza. Mtume anasema mnapoambiwa, enyi mlioamini, mkiambiwa wapeni watu nafasi katika vikao, wapeni nafasi, Mungu atawalipa. Na utaona aya ya kumswalia Mtume inawaambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallam, nyie mlokaa mahala kumswalia Mtume, mswalieni Mtume.
Na nyinyi mlokaa mlomwamini Mungu, wakija watu kwenye vikao vya dhikri, vikao vya swala ya Mtume, wapeni nafasi. Sasa sitaki kusema mengi, nitaka tukuwarejesheni, rudieni kwenye tafsiri zote, tafsiri ya Ibn Kathiri, tafsiri ya Qurtubi, tafsiri zimeeleza hata sababu nuzuli ya aya hii. Wengine wanasema aya hii ilishuka siku ya Ijumaa, na wakaja Ahlul Badri, watu wa Badri ambao wameshiriki vita vya Badri, watu wakawa hawataki kutoa nafasi, ikashuka aya hii kueleza kwamba watu watoe nafasi. Na yako maelezo mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata yakaelezwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kisa cha Saad bin Muadh, kwamba alipofika Saad bin Muadh, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipomuona wakati ule anatoka kuwa hakim kule kwa Bani Quraidha, alipofika Mtume aliwaambia maswahaba, qumu lisayidikum, msimamieni bwana wenu. Kwa hiyo kiongozi wa dini anapofika kwenye hadhara haivurugi hadhara kwa kumsimamia. Ila tumesema labda inapokuwa inasomwa Qur'ani watu waiheshimu Qur'ani, anapokuwa anaswaliwa Mtume watu waheshimu kumswalia bwana Mtume, na kiongozi akiingia apewe heshima yake. Anzilu nasa manazilakum. Lakini jambo ambalo nataka nisisitize, nyote si mnafahamu kwamba Mtume kasema alulamau warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa mitume. Sasa faman akramahum faqad akrama Allah wa rasula, yote mwenye kuwaheshimu amemheshimu Mungu na mtume. Waman abghadhahum faqad abghadha Allah wa rasula, yote mwenye kuwabughudhi akawafanyia inda akawafanyia hasad, basi amembughudhi Mungu na mtume. Kwa jambo la msingi hapa nasema katika hadhara zetu za Maulidi, kuheshimiana kuendelee kuwepo bila kubughudhiana. Lakini pia kuna mambo ya utashi, na hizi maulidi zimegawanyika. Maulidi zetu sisi zimegawanyika. Kuna maulidi ya Barzanji ina mfumo wake, kuna maulidi ya Sumtudurar ambayo tunasema maulidi ya Habshi ina mfumo wake, kuna maulidi ya Debei, kuna maulidi ya Home, kuna maulidi ya Kiswahili, kuna maulidi Adhwaul Lam. Sasa hizi maulidi zina utaratibu wake. Ukialikwa kwenye maulidi ya watu aina fulani, lazima uheshimu kwamba wao mfumo wao wa maulidi unakwenda vipi. Maelezo yangu haya hayaruhusu fujo maulidini, hayaruhusu kuvunja heshima za maulidi, na ndio maana nakazia hata mashekhe wapewe heshima. Isifike mahala shekhe anafika eti watu waache kumpa heshima yake. Achilia mbali shekhe, tumeona hapa Qur'ani inasema hata mtu tu akija muonyeshe hata nafasi kwamba hapa ndiyo mahala unapotakiwa kukaa. Sasa naomba tu nikazie kwamba alichokisema Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, maelekezo aliyoyatoa kwa wasoma maulidi hasa katika msimu huu wa maulidi, mimi nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza naunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, na ninawataka mashekhe wa wilaya waunge mkono kwa kusimamia maelekezo hayo. Mashekhe wa kata waunge mkono. Huko yako maelezo kwamba tukienda maulidini, shekhe akisimama akazungumzia mathalan kilimo katika Uislamu, watu wakiondoka sasa, leo mtume hakuzungumzwa. Sio kweli, mtume ndio aliohimiza kilimo. Tukienda maulidini, shekhe akisimama akazungumzia watu kufanya kazi, watu wakiondoka, baadhi wanasema leo mtume hakuzungumzwa. Kule kufanya kazi ni maelekezo ya mtume, mtume kazungumzwa. Tukienda maulidini, izungumziwe watu kutafuta ardhi, watu kuingia kwenye madini, kuchukua vitalo vya dhahabu, vitalo vya almasi na madini mengine. Katika maulidi tuzungumzie umoja, mshikamano, mapenzi, kama alivyoeleza Mheshimiwa Mufti. Malezi leo, malezi kuna mmomonyoko mkubwa wa kimaadili. Sasa haya ni vizuri tukayapa nguvu, na tutakayapa nguvu ni sisi viongozi, mashekhe wa mikoa. Na kwa mkoa wa Mwanza mimi lazima nionyeshe dira. Mashekhe wa wilaya lazima mkubali maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, mashekhe wa kata na maimamu wa misikiti. Hatumlazimishi mtu, yani mtu ana maulidi yake, katika maulidi yake mfumo wake, hataki kueleza mambo kama haya tuliyosema, hatumlazimishi kwa sababu la ikraha fi dini. Lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ambaye ndio shekhe mkuu na kiongozi wa Waislamu wote, na kama mjuavyo BAKWATA ndio umbrella ya Waislamu, ndio mwavuli wa Waislamu, tunakuja mbele yenu kuwafahamisha wapenzi wa Mtume, wasoma maulidi, kufata utaratibu wa kuheshimiana na kuvumiliana. Huyu ambaye anataka maulidi yake iwe kama tuko msikitini tunaswali, mtu asitikisike, asitunze, asifanye nini, huyu aheshimiwe, na tukienda kwenye maulidi yake tufate maelekezo yake. Lakini yule ambaye anafata maulidi ni furaha, atachangamka kwa nidhamu, kwa adabu, atafurahika, atasimama, atatunza, kasida zitasomwa, tutafurahikia, tutasherehekea, huyu naye apewe nafasi yake. Lakini kwa ujumla maelekezo yetu sisi, maulidi isiwe huzuni, wala maulidi isiwe msiba. Maulidi twendeni kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumsherehekea Mtume, na tufate maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba ndani ya maulidi yasemwe Mambo pia ambayo yanaigusa jamii moja kwa moja, mbali ya kumwelezea Mtume sifa zake, heshima yake, thamani yake, nuru yake, uzuri wake, lakini tueleze na mambo aliyokuja nayo Bwana Mtume. Huku ndio tutakuwa tumesoma maulidi kisawasawa. Ndani ya maulidi tuendeshe michango ya maendeleo, watu wachange fedha. Mathalan mkoa wa Mwanza tunajenga hospitali kila wilaya. Kwa hiyo mfano Ilemela tumeamua kuanza Ilemela pale tunajenga kule Kiseke. Tutajenga Kiseke. Kwa hiyo pale maulidi zote za Ilemela zielezee jambo hilo na zichangishe michango hiyo. Lakini kwenye wilaya zote ambazo tumeanza kuendelea, mfano Sengerema kazi inaendelea, Misungwi kazi inaendelea, Nyamagana tunaendelea, kote kule tuendelee na mchakato huu kwamba mikusanyiko hii ya maulidi itumike kutufikisha pale ambapo tunapotaka. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana, na huu ndio muongozo ambao nimeona niseme huu ni muongozo kwa kuunga mkono kauli ya Mufti, lakini muongozo wa ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Mwanza. Mwisho kabisa, kuna jambo tumelitengeneza katika mkoa wa Mwanza, nalo ni kuweka ratiba ya maulidi, kuepusha migongano katika mkoa wetu. Kwa sababu maulidi furaha yake wahudhurie watu mbalimbali. Lakini ikitokea maulidi, nitoe wito kwamba tusilazimishe maulidi yawe Jumamosi usiku, lazima iwe Jumapili mchana. Maulidi yasomwe siku yoyote. Lakini ni vizuri tukazipishanisha hizi maulidi, na hii inatuepushia mambo mengi, kugonganisha, inatuepushia kuingiza hasadi tena ikaonekana baadhi ya mashehe wanaenda maulidi fulani zingine hawaendi. Sasa unakuta siku moja kuna maulidi 3 4. Tuweke utaratibu, na ofisi yangu imetoa mwongozo, tunaandika ratiba, zinaelekezwa, zinafuatwa, maulidi zetu ziwe nzuri. Almuhimu, na waomba Waislamu wote, wasoma maulidi na wasiosoma maulidi, tuendelee kuvumiliana, kustahamiliana, kupendana. Lengo ni kujenga umoja baina ya Waislamu katika mkoa wa Mwanza ili tujiletee maendeleo yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.